Asante kwa kuendelea kuifuatia chaneli hii. Kama bado hujasubscribe, basi nikusii usubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Tayari Yanga imejaza mabasi yasiyopungua 10 ya mashabiki wanaotarajia kwenda Rwanda kuipa sapoti timu hiyo, lakini hadi sasa ukiachana na uongozi, hakuna shabiki hata mmoja mwenye tiketi ya kuingia kwenye uwanja huo wa Kigali Pele unaobeba mashabiki 22,000 tu. Wenyeji hao hawajatoa idadi ya mashabiki watakaoingia uwanjani kwenye mchezo huo na wala hakuna tiketi zilizoanza kuuzwa, hali inayoweza kuwa ni kibano kwa mashabiki wa Yanga wanaoanza safari kuwahi pambano hilo litakalopigwa Jumamosi kabla ya timu hizo kurudiana wiki ijayo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, ofisa habari wa shirikisho la soka Rwanda Julius Karangwa amesema kuwa mechi ni ya El Merrikh ambao ndio wenye uamuzi wa mambo mengi kwa sasa, lakini anachojua tiketi zitaanza kuuzwa wiki hii kwa njia ya mtandao. Hiyo ni taarifa iliyotolewa kuelekea mchezo wa raundi ya kwanza Yanga dhidi ya El Merrikh kutoka kule Sudani itakaopigwa kule Rwanda Jumamosi tarehe 16 saa 10 kamili jioni. Endelea kusalia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mechi hiyo ya Yanga, mechi kubwa kwa Yanga na kwa Tanzania wote, kuipa sapoti timu ya Yanga ili kuweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi. Kama bado hujasubscribe basi ni usubscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka.